Majina naitwa Mchungaji Stephen Francis, lakini pia ni makamu askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God jimbo la Tabora Kusini, yani Uyui, Tabora na Manispaa. Lakini pia ni mwenyekiti wa CPCT wa mkoa wa Tabora. Kuhusu habari ya malezi watoto kama taasisi ya kidini, kwa mfano sisi CPCT ambao tunashughulika na eneo hilo la watoto, tuna malengo yetu ya miaka 10 ambayo tunaita ni mikakati ya 2033. Na katika hiyo mikakati yetu au malengo yetu tulionayo katika hii miaka 10, tumeweka kipaumbele kabisa kwa habari ya kudili na watoto. Na tunasema ya kwamba wanafunzi kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu tuhakikishe pia kwamba wanafikiwa na maneno ya Mungu. Lakini si tu kwamba tunaposema CPCT maana yake ni madhehebu 170 katika Tanzania ambayo yamepata usajili wenye baraza la Kipentekoste. Kwa hiyo katika madhehebu 170 tuna malengo yetu, na mojawapo ya lengo ambayo tumeliwekea kipaumbele ni hilo, kushughulika na watoto, kuhakikisha ya kwamba wanafikiwa na maneno ya Mungu. Lakini katika kanisa ambalo mimi pia ninasimama nalo kama la TAG, pia tuna mitaala ya kufundishia watoto mashuleni. Tuna mitaala ya kufundishia watoto mashuleni ambayo imeshatengenezwa tayari, ambayo ya kufundishia watoto mashuleni. Na katika mitaala hiyo pia liko lengo hasa ni kuwafundisha watoto wetu wamjue Mungu, lakini kuwafanya watoto pia kuwa mabalozi wa wengine, kuwaeleza mambo ya kimungu. Na tunapozungumzia habari ya malezi ya watoto kwa ujumla wake, ukisoma Biblia utagundua kwamba hili jambo sio la viongozi wa kidini peke yao, lakini ni jambo ambalo linamhusu kila mzazi. Biblia hivyo toka mwanzo kabisa, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7, Mungu anawaagiza taifa la Israeli, yani anawaagiza wazazi kwamba wafundishe watoto wako unapoingia na unapotoka. Na ilikuwa ni jambo la muhimu sana kwa Israeli kwa habari ya kulea watoto. Na ndio maana hata ukiangalia makuzi yao ni kama nyumbani kulikuwa kama kuna chuo cha Biblia kidogo. Yani waliweka msisitizo kwa habari ya kuwafundisha watoto maneno ya Mungu, wakitii maagizo ambayo Mungu amewapa. Na ndio maana unaona hata Danieli walipokwenda kule utumwani, walipoambiwa wale vyakula vya kule, wanasema hapana. Kwa nini? Walifundishwa nyumbani kwao kwamba hivi vitu hivi hatuvitumii. Ni elimu walioipata kutoka kwa wazazi wao kuhusu habari ya kumjua Mungu wao. Na si hivyo tu, lakini Biblia inasisitiza, inaenda mbele zaidi, inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 sema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 78 mstari wa 5 mpaka ule wa 6, Biblia pia inasema ya kwamba uwafundishe watoto wako na kizazi kingine ili kiweze kuelewa yale ambayo nyinyi mlijifunza. Kwa hiyo unaona ya kwamba kwa habari ya malezi ya watoto ni maagizo ya kimungu kwa wazazi wote, japokuwa sisi kama taasisi za kidini tuna jukumu hilo la kuhakikisha sasa kwamba tunawahamasisha wazazi. Tumeweka idara makanisani ambazo zinashughulika na watoto. Ukienda karibu makanisa mengi, na si makanisani tu, hata ukienda kwenye baraza kama vile haya mabaraza yetu manne, BAKWATA, CPCT, TEKI, CCT, karibu yote yana mambo yanayodili na mambo ya watoto. Kwa hiyo utakuta kama ni viongozi wa BAKWATA sana sana watakuwa wanahimiza wale wanaosimamia madarasa kwamba hebu watoto wafundishwe. Ukienda kwa wenzetu Waislamu utakuta wana madrasa ambayo watoto wanapelekwa ili kujifunza elimu kulingana na mitaala ya dini yao. Lakini pia unapoenda kwenye TEKI kwa wenzetu wa Romani, na wao pia wametengeneza mazingira mazuri kisha mtoto anafikiwa na maneno ya Mungu. Na unapoenda CCT pia unakuta pia na wao pia wana mambo yanayo walioyaweka mahususi kabisa kwa habari ya kudili na mambo ya watoto. Na ukija kwetu sasa CPCT, na sisi pia tuna hicho kitengo. Kwa hiyo unaona mabaraza yote manne ambayo serikali inayatambua tayari viongozi wanadili na mambo ya watoto. Sasa lakini hawa viongozi sasa wa kidini, kwa mfano wa BAKWATA, wa CCT, wa TEKI, wao wenyewe hawawezi. Na hata wale walimu ambao wapo wanaosimamia majukumu haya, kama kwetu wao wa CPCT, unakuta wana muda mchache wa kukaa na watoto, labda ni Jumapili wana masaa mawili matatu, Na labda wenzetu pia hata Waislamu nao utakuta pia nao wana muda mchache, lakini mwalimu namba moja ambaye anaweza kutusaidia kwenye taifa letu tukapata watoto wazuri wa kesho, tukapata viongozi wazuri wa kesho, ukweli kulingana na maagizo ya Mungu ni mzazi. Mzazi ndiye mwalimu bora sana, kwa sababu yeye yuko na mtoto muda mrefu. Kwa hiyo kama nyumbani atakuwa wanafundisha watoto maadili ya kimungu, basi mtoto huyu anapokuja katika, kama ni kanisani, mwalimu huyu wa kanisani anaongezea maeneo machache. Na ndugu mtangazaji, naomba niseme tu na anayenifuatilia kwamba unajua, ni kweli sasa hivi maadili yamemomonyoka sana, lakini ukiangalia vizuri, mimi nimejaribu kuchunguza nikagundua kwamba kuna mtu ameacha wajibu wake, na hasa mzazi. Mzazi ameacha wajibu wake. Sisi ambao kidogo tumezaliwa si zamani sana, lakini miaka ya 70 tunakumbuka kwamba kizazi kile na cha sasa hivi unaona kidogo kwenye maadili kwenye jamii, hata kama mtu haendi kanisani, lakini unaona kwamba watoto walikuwa wanafundishwa nini nyumbani. Wazazi kabla ya kipindi kile cha chakula, kulikuwa na kipindi ambacho wazazi walikuwa wanapiga hadithi na watoto. Mimi nakumbuka zile hadithi ambazo mama alikuwa ananihadisia, siwezi kuzisahau. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapenda zile hadithi, wanafundishwa. Lakini zile hadithi ukiziangalia zilikuwa na mlengo wa kumtengeneza huyu mtoto aishi vizuri katika jamii. Hasa ilipoenda hapo mbele sasa, yale mambo tumeenda na ukisasa wetu, ni kweli dunia inabadilika, dunia imekuwa ni kijiji. Tumeiga tamaduni zingine za wenzetu ambazo si tamaduni zetu, na zimechangia hasa kuwa na huu momonyoko. Kwa hiyo utakuta wazazi wengi sasa wako bize, hawana muda tena wa kukaa na watoto wao. Mtoto mzazi anaondoka saa 11 alfajiri, mtoto amelala. Anarudi saa 6, hajui kama mtoto ameshinda na nani, amefundishwa nini, ameingiziwa nini mtaani ili aweze kurekebisha. Kwa hiyo unaona huu momonyoko sasa, tuna mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti mashuleni. Unasikia watoto wengine darasa la 4 wanauliza, wanasema huko shuleni kuna mambo chungu mzima na katika jamii. Kwa hiyo mimi niseme sisi wazazi, sisi wa viongozi wa taasisi za kidini, ukweli tunasimamia kwenye maeneo yetu mtangazaji, na tunahamasisha sana makanisani, na na imani hata ndugu zangu Waislamu pia nao wanahamasisha kwenye madrasa. Huwa tumekutana nao, tunakutana nao kwenye vikao vingine vinavyoshughulika na masuala ya haya malezi ya watoto. Na hata serikali inapiga kelele, lakini narudi pale pale, mzazi ni namba moja. Kama tunataka kuwa na taifa zuri kesho ambalo litatusaidia, tunataka kumpata rais mzuri kesho, lazima wazazi warudi kwenye wajibu wao, na sisi viongozi wa kidini tusimame kwenye wajibu wetu ili tutengeneze taifa bora la kesho. Na mimi naomba niseme, wakati mwingine sisi, sasa niseme na viongozi wenzangu wa kidini, wakati mwingine tumekuwa tukilaumu serikali kwamba unajua serikali kuna rushwa, serikali kuna hivi na hivi, lakini kabla hatujailaumu serikali, lazima tulaumu walioitengeneza serikali. Walioitengeneza serikali ni mzazi na viongozi wa taasisi. Yule unayemwona yuko serikalini, kuna familia alikotokea. Kwa hiyo yale namna alivyotengenezwa kwenye familia ndio zao hilo. Kwa hiyo tukimuona kiongozi yuko serikalini, aidha anakula rushwa, hasimamii, hajali mambo, kabla ya kunyosha kidole serikalini, tunyoshe kidole kwa mzazi aliyemtengeneza, tunyoshe kidole kwa taasisi aliko, kwa sababu kule kuna sehemu anakosali. Kama hasali msikitini, basi atakuwa anaenda kanisani. Labda kama sasa, kama ni mpagani hana imani yoyote, bado kuna jamii alikotokea, alikotengenezwa akiwa ni mdogo. Kwa hiyo unavyoona watu wanalalamika, jamani kuna watu wanakula rushwa, turudi pale pale kwamba tuna haya makundi makubwa mawili yakisimama kwenye zamu zao sawa sawa, tutakuwa na taifa zuri sana. Mzazi akajua wajibu wake, na sisi viongozi wa kidini tukaendelea kusimama kwenye zamu zetu, tukaendelea kuhamasisha wale ambao wanasimamia hayo mambo makanisani na huko kwenye misikiti na wapi. Nina imani tutapata watoto walio bora watakaotusaidia. Ni kweli kuna maeneo tumechelewa. Unajua mtoto ukishamwacha kafika miaka 18 umeshachelewa, lakini bado hatujachelewa sana, kwa sababu dunia haijaisha, bado wanazaliwa. Tunaweza tukaweka mkazo zaidi kwenye watoto tukapata watoto bora. Sisi kanisa la TAG kuna kitu ambacho tunasema tunashughulika na dirisha la 14. Yaani tumelipitisha hilo kwamba wale watoto chini ya miaka 14 tuwekeze elimu ya kutosha ili wamjue Mungu mapema, ili hata akienda shuleni ajue kwamba nilifundishwa hiki kwamba ni kibaya. Tukiwaacha, dunia itatufundishia, simu zitatufundishia, huko kwenye mitandao ya kijamii itatufundishia, na watoto wako interest na mitandao ya kijamii. Unakuta wamekaa magroup, lakini ukiangalia kama kuna simu, si kama wanaangalia maneno ya Mungu mle, wanaangalia vile vilivyo vya ajabu ajabu. Ziko makatuni sasa hivi unakuta zinafundisha mpaka na mambo ya ushoga. Sasa kama mtoto huyu hafundishwi maneno ya Mungu, Makanisa tutasimama sawa sawa, tutakuwa na taifa la ajabu sana miaka inayokuja. Na kadri tunavyoendelea, ndio maana unaona wazee wanajaribu kukumbuka zamani. Zamani mimi nakumbuka kidogo tukiwa mashuleni tu, ndugu mtangazaji, wakati tuko mashuleni, akipita mzazi katika eneo hilo hapo, watoto wote walisimama mpaka ule mzazi alipita, na alipokelewa mzigo wake mpaka akavuka ng'ambo ya, alafu ndio tunakaa. Ni nini? Ni namna walivyokuwa wamefundishwa, walivyolelewa huko kwamba wawe na heshima. Na zamani ilikuwa mtoto ni wa wazazi wote, lakini siku hizi yaani mambo yameharibika kabisa. Ya, ni kweli serikali ni sasa kama inajitoa. Mimi nimehudhuria vikao vingi sana pia. Serikali pia wako makini na wanatengeneza mitaala, lakini wanachokifanya ni kutafuta wadau wa kusaidiana. Na ndio maana kuna ile wizara inayoshughulika na mambo ya watoto na nini. Kwa hiyo serikali hawajajitoa, ila wanatafuta wadau ambao wanaweza wakasaidiana ili gurudumu likafika mahali pazuri. Ni ukweli kama nilivyosema, viongozi wa dini wakikaa pembeni, bado serikali yenyewe haiwezi kuweza. Lakini wanachoomba ni kuomba viongozi, kwa sababu pia viongozi wa kidini wana sauti katika wale wanaowasimamia na wanakutana hawa watu mara kwa mara. Serikali ipo kusimamia sheria zilizoko, lakini wakati mwingine haikai na watoto. Kwa hiyo serikali haijitoi, ila mimi ninakumbuka tulikuwa Kigoma kwenye kikao fulani cha kupitisha mitaala fulani, na kwa kweli serikali, kwanza niwapongeze kwenye ishu ya watoto, serikali wako serious sana. Kuna mitaala imetengenezwa sasa ya kidini kwamba wenzetu Waislamu wametengeneza kwamba nyinyi Waislamu hebu tupeni mitaala ambayo mnaweza mkafundishia watoto, na Wakristo wametengeneza ya kwao, na nafikiri karibu itapita. Tulikuwa Kigoma, tulikuwa na katibu wa wizara, wako makini sana, wanajaribu kuita watu mbalimbali wanaowaona kwamba wanaweza wakasaidia tukapata taifa zuri la kesho. Kwa hiyo si kama wanajitoa, lakini na ukiona viongozi walio wanapiga kelele ni kuwale kufanya kazi kwa pamoja. Unajua wanasema umoja ni nguvu. Tukiachia serikali yenyewe haitafika, lakini pia serikali ikituachia sisi wenyewe, kuna maeneo ambapo tutahitaji msaada wao kama serikali. Mimi ni kiongozi wa kidini, lakini pia nakumbuka mimi kwenye shirika fulani pia ambalo linashughulika na masuala ya malezi ya watoto, shirika la Caritas ambalo liko hapa nafikiri jimboni, wanashughulika pia na mambo ya watoto. Mimi ni mdau kule, na hata redioni wakati huo anapiga kelele kwa habari ya malezi ya watoto. Kuna maeneo ambapo unaweza ukakuta mtoto haki zake ananyimwa au ananyanyasika. Hapa hata kama ni kiongozi wa kidini una mipaka tayari, lakini bado nitahitaji serikali kwamba jamani, nyumba ile pale au mtoto ule pale kuna mzazi ananyanyasa mtoto, haki za ule mtoto aidha za kusoma, haki za kupumzika, labda haki za kuhudumiwa, za elimu anazikosa. Sasa hapa anaweza kunisaidia bado ni serikali, kwamba mimi sina jeshi, sina polisi wa kwenda kumhoji huyo mtu, lakini sasa tukishirikiana kwa pamoja, sasa serikali wanachukua wajibu wao kwamba huyo nani anayenyanyasa mtoto, watafika pale wao wana vyombo, watatusaidia na yule mtoto atapata haki zake. Kwa hiyo serikali na viongozi wa kidini ni wadau, wakishirikiana kwa pamoja, nina imani kabisa tutapata taifa zuri la kesho. Kwa hiyo nikutie moyo mtangazaji kwamba sisi tuko pamoja, na wadau wengine nafikiri ni nyinyi kama hivyo ambao mmekuja kunihoji, na wao ni wa muhimu sana, kwa sababu pia wanaweza wakafichua yanayoendelea katika jamii. Hili tatizo ni kubwa, ndugu mtangazaji, linahitaji kushikamana kwa pamoja, jamii kwa pamoja. Yani kuna namna ambavyo watoto wanapitia madhara mengine ambayo hakuna anayewasaidia, lakini nyinyi mnaweza mkafichua hayo mambo kwamba kuna hiki na hiki na hiki kinachoendelea katika jamii. Mkikifichua, sisi viongozi wa kidini tutashtuka kwamba kumbe kuna mambo kama hayo, tutakemea makanisani. Lakini serikali na wenyewe itashtuka kwamba okay, kumbe kuna jambo kama hilo, wanaweza kaingilia kati. Kwa hiyo bado tunafanya kazi pamoja. Mimi tena ni mdau wa amani, niko nafanya na kazi na shirika moja la masuala ya amani ambaye mwenyekiti wetu hapa ni Mama Pinda. Ya pia serikali kuna mahali imefika ikagundua, sasa nisemee si ya Tanzania tu, lakini Umoja wa Afrika wamefika mahali wakati mwingine wakagundua ya kwamba mtutu hautatosha kuleta amani peke yao. Kwa hiyo wakafika mahali kwamba wanahitaji viongozi wa kidini pia kusaidiana, na ni kama wamegundua kwamba amani ilianza kupotea pale kwenye bustani ya Edeni. Ndio amani ilianza kupotea pale baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, amani ilianza kuondoka pale kati yake na Mungu. Kwa hiyo ni kama wamegundua kwamba pia viongozi wa kidini wanaweza wakasaidiana na serikali kurejesha amani. Na kwenye masuala ya amani huwa tunasema hivi kwamba unaheshimu mipaka ya mwenzako ili kuleta amani. Lakini pia ukija kwenye Biblia, swala la amani ni agizo la kimungu. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo unaona ndugu mtangazaji kwamba swala la amani ni agizo la kimungu, na ukweli sehemu ambapo amani haipo Hapo mafanikio hayapo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania kuona amani tulionayo, japo kuna watu wengine wachache ambao wakati mwingine wanafanya vitu, unajua kwamba mtu kama hajaonaga shida anajaribu kuitafuta shida. Sisi tuna amani sana. Mimi nimeenda Kenya muda si mrefu tu, nimeangalia mazingira ya kule, kwa kweli tumshukuru Mungu sisi wa Tanzania. Nakumbuka siku tutaka tuondoke mapema, yule mwenyeji akasema, bwana, ukiondoka saa hizi hapa, saa hizi saa 3 saa ngapi, mnaweza mkakabwa hapo njiani. Lakini sio Tanzania. Mpaka saa 6 hapo mjini unapanda bodaboda unaondoka. Tena unayepanda hujui ni nani, na unafika nyumbani uko salama. Japokuwa kuna viashiria vichache, kwenye wengi kuna mengi, lakini bado tuna amani ya kutosha. Kwa swala la amani, ukweli viongozi wa kidini tuna nafasi kubwa ya kulisemelea makanisani tukishirikiana na serikali. Bunduki peke yake hazitatosha kuleta amani. Jela peke yake hazitatosha, kwa sababu ni swala ambalo liko ndani ya mioyo ya watu, wanatakiwa wabadilike ndani ili tuone nje. Maeneo ya kuboresha, ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema, ni kila mmoja kusimama kwenye wajibu wake. Watoto wenyewe pia nao wana wajibu kusimama kwenye wajibu wao unaowahusu wao, na wao wana wajibu wao kutii kile ambacho wazazi wanawaambia. Huo ni wajibu wa watoto. Yale maelekezo wanayopewa kwenye familia wakiyatii watakuwa wamechukua wajibu wao. Lakini serikali pia nayo ina wajibu wao pia kusimama katika yale inayowahusu kufanya. Lakini na sisi viongozi wa kidini bado tusimamie wajibu wetu. Kama nilivyosema kwamba tuna mamitaala, tuna mamikakati. Hii mikakati ifanyiwe kazi badala ya kuachwa tu kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Kama viongozi wa kidini watasimama kwenye wajibu wao, kama watoto watasimama kwenye wajibu wao, kama serikali watasimama kwenye wajibu wao, na kama nyinyi waandishi wa habari pia na nyinyi mtasimama kwenye wajibu wenu. Lakini kama mzazi atasimama kwenye wajibu wake, mimi nina imani tutapata taifa bora sana miaka michache inayokuja. Kwa hiyo mambo ya kuboresha ni watu, kila mtu kujua wajibu wake, hasa wazazi. Kwa kweli niseme tu ukweli, sio kama nawasema sana, mimi ni mzazi, wamesahau wajibu wao, wameacha watoto wanalelewa na TV. Yaani mtoto anaweza kakaa wiki nzima, na hata wengine mbaya zaidi, ndugu mtangazaji, unakuta siku za ibada. Sasa nisemee siku za ibada kwa sababu kila watu na ibada zao. Unakuta mzazi anaenda kanisani, alafu anamwacha mtoto ndiye analinda mji, alafu anarudi hajui kama ameenda kanisani, mke huko mitaani. Kwa hiyo lazima kila mtu arudi kwenye wajibu wake. Wazazi warudi kwenye wajibu wao, kujua watoto wanakwenda kanisani kufundishwa kama ni Wakristo, na wale wengine wa imani zao wahakikishe pia wanakwenda kufundishwa imani zao. Kwa hiyo wazazi wasimame kwenye wajibu wao, kama ambavyo wazazi wa zamani hawakuwa na Mungu, lakini walitufuatilia kama nilivyotangulia kusema, walikuwa wanatupigia hadithi wakijua hizi hadithi zina mafundisho ndani yake, na mpaka leo zimetusaidia wengine, tunakuwa ni watu mfano kwenye jamii. Kwa hiyo wazazi wakisimama kwenye wajibu wao, viongozi wa dini wakisimama kwenye wajibu wao, kuhamasisha na kusema na kuleta semina, kuandaa semina makanisani za kufundisha wale wanaowafundisha hao, alafu na serikali na nyinyi waandishi wa habari, mimi nina imani tutapata kizazi kilicho bora.